Kwake Bwana Kefa kidogo tuzungumzie masuala ya elimu, maanake jana tuliona waziri wa elimu Profesa George Magoha akisema kwamba sasa itabidi vyuo vikuu viweze kufunguliwa mwaka ujao mpaka mwaka 2020 kwa sababu hazijajiandaa katika mikakati ya kuweza kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Na pia hasa serikali, Wizara ya Elimu imeanzisha mikakati ya kuwapeleka wale walimu mashinani kuwafunza watoto katika jamii chini ya mti. Sijui kwamba unaona mikakati hii ambayo Wizara ya Elimu inaweka itafaa ama itakuwa vipi pale?
Kwa kweli tumemuona Bwana Magoha ambaye ni waziri wa elimu akitoa taarifa kinzani kila kuchao. Kwa sababu hiyo tulimuona mara ya kwanza akisema kwamba shule zingefunguliwa mwezi wa 9 2020. Akisha baadaye akatuambia kwamba 2020 ni kama ni mwaka uliopotea katika kalenda ya elimu, mpaka 2021 ndio shule itakapofunguliwa. Na akasema mwezi wa 9 vyuo vyote, college zote zitafunguliwa na watoto waweze kuendelea na masomo yao. Jana tumemuona Waziri Magoha akija tena akisema kwamba sasa shule haziko, vyuo haviko tayari kufunguliwa mwezi wa 9 kwa sababu hawajajiandaa vizuri kama vile ambavyo matarajio yao yalivyo. Na akasema kwamba wanaona kwamba ni vema watoto, wanafunzi waanze kufunzwa na walimu katika miti kule manyumbani, katika vijijini kule. Na mimi najiuliza, na hata watazamaji wa ITV wanajiuliza kwamba kule vijijini chini ya mti kule ndio hakuna corona. Hapo ndipo kuna mipango mizuri kuliko ndani ya madarasa. Kama watoto wa form 4 na watoto wa standard 8 ambapo kuna shule na madarasa yako mengi, imeonekana kuna ugumu kwamba wawezi, hakuna mikakati proper preparation hazijafanyika. Then kwa nini waseme sasa kwamba watoto waende chini ya mti na wafunze na walimu? Naona huu ni mkanganyiko wa taarifa ambazo waziri wa elimu anatoa ili kuwachanganya wazazi, kwa sababu wazazi tunapoongea hata hivi leo ni kwamba mikakati iko duni, mikakati haipendezi, hasa kwa upande wa elimu kwa kaunti, kwa nchi yetu. Na kama serikali kuu yajiandaa vizuri, je, university wamejiandaa? Tumemuona Vice Chancellor wa Nairobi University. Tumemuona Vice Chancellor wa Nairobi University akiweza kutoa taarifa kinzani kwamba Nairobi University hawajajiandaa vizuri hasa kupambana na COVID-19. Hii ina maana kwamba kama Nairobi University hawajajiandaa, na hiyo ndio university ambayo inajulikana kote ulimwenguni, na tena ina lecturers ambao wana ufasaha mkubwa, na hiyo kutoka Nairobi University, kando yake hapo ni ikulu ya nchi ya Kenya. Je, sembuse zile universities ambazo wako kule mashinani ambao mpaka leo hawana mikakati? Kwa kweli tulisema kwa kipindi chetu kwamba universities hawako tayari kufungua, na tunakubaliana na waziri kwamba universities zote na colleges hawako tayari kufungua kwa sababu hakuna mikakati mizuri ambayo imewekwa hasa kupambana na COVID-19. Lakini swala ambalo mimi nalipinga asubuhi ya leo ni kwamba kwa nini waseme kwamba walimu waende kae chini ya mti waanze kufundisha watoto na hakuna mikakati ambayo imewekwa? Kule chini ya mti hakuna mikakati. Kule chini ya mti hakuna vile zile barakoa na mipango mizuri ya kupambana na COVID-19. Hilo ni swala ambalo anajaribu kuwasia waziri Bwana Magoha. Ni kama hata yeye pia amechanganyikiwa vibaya sana na swala hili la COVID-19. Ndio maana anatoa taarifa kinzani.
Labda turejee kwake Bwana Samuel Kiboi. Tumekuwa tukiona maafisa wa polisi hasa wakifanya dhuluma ambazo bila shaka hazistahili pale katika jamii. Juzi tumeona baadhi ya maafisa wa polisi ambao ni wafanyakazi wa umma wakiweza kumpiga mwakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Nairobi, video ambayo imeweza kutambaa katika mitandao ya kijamii. Sijui dhuluma hizi zinatokana na nini? Nini ambacho kinasukuma maafisa wa polisi kufanya visa kama hivi?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wana ITV wote. Nataka kusema nafikiria tulio naye katika Kenya hii ni tabia mbaya. Kwa sababu kitu gani nasema tabia mbaya? Hata wale MCAs wenyewe licha watalaumu ya kwamba waliweza kudhulumiwa, nao wako kwa hali mbaya, maana hawa ndio wamekuwa wa kwanza kuchukua viti, kutaka kupiga viti, na hiyo ndipo unajua kazi ya polisi ni kulinda. Licha huyu wa MCAs walijua ya kwamba wako mahala pale kwa kutetea haki yao jinsi walivyokuwa. Wangejua ni nini iliyowaweka katika hiyo chumba ambacho ni ya kutunga sheria, hawangeweza kwenda na vile kiburi, matukano huko. Ofisi yoyote ambayo imewekwa kama assembly Hiyo ni mahala pa watu wenye wastaarabu, lakini Kenya yetu tuko na ma MCAs wasiokuwa wastaarabu. Maana unajua hata askari naye angeweza kuwa mbaya kuweza kupiga, kwa maana hawakuweza kupikwa. Maana huyu aliweza kukuwa mtu mkakamavu wa kuweza kutoa matusi na kurusha mateki mbele ya watu, yeye akiwa mtu wa kwanza. Yafaa heshima kwanza kwa wao, ndipo warejeshe dhuluma kwa polisi, maana polisi yuko pale kulinda mahala watu wale. So nafikiri hii watu ni MCAs tulio nao katika Kenya hii sasa ni wabaya, kinachowatangulisha ni tumbo. So they were only safeguarding pesa ambayo wamepewa siku hiyo kutetea mirengo zao. So na polisi naye kutumia nguvu kupita kiasi kama maafisa ambaye hawakuweza kuhitimu. Nafikiri Kenya hii tulikuwa hatujafikia mahala pa kufanya mekering katika mambo ya police service. Nafikiria kuna shida hiyo. Na baada ya hii polisi kuwa meka tukua police service moja, watu wetu hawakuweza kupelekwa kwa training upya ili kujua mtu wa Kenya wa AP ataweza kuweza kufanya kitu gani. Maana wengi ambayo wameingia sasa katika police service kama watu ya prisons na wengine wangali na ile brutality, kazi yao wanafikiria kutekeleza sheria ni kupiga rungu. So nafikiri tungali tunataka sensitization to the police, wahakikishe ya kwamba waliotoka kwa prison, waliotoka kwa AP wote warejeshwe wakafunze upya jinsi ya services to the people, lakini si kutumia nguvu. Hapo waliweza kutumia nguvu hiyo, na sisi wenyewe kama raia nasi tujiheshimu kwanza, ndipo tungoje tuheshimiwe.
Asante sana. Labda tukielekea kukamilisha, Bwana Kefa, kumekuwepo sana ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa kike na dhuluma za kingono, na jana nimekuwa nikizungumza na chifu wa Grassland pamoja na naibu wake, wakaweza kusema kwamba sasa ni wazazi ambao wameweza kupotosha maadili ya watoto wanao, manake waangalii wanao kila wakati. Akirejelea kisa kimoja ambapo unakuta kwamba mama anamruhusu msichana kutoka nyumbani baada ya yeye kutumiwa pesa na kijana. Sijui kama masuala haya yanaibuka, Bwana Kefa.
Kwa kweli naona kwamba serikali kuu imeweza kutoa onyo kubwa ama kali mno kwa machifu kwamba iwapo mtoto yeyote atapatikana kwamba ametungwa mimba katika eneo ambalo chief ama assistant chief anafanya kazi, nao yule chief na assistant chief wake watakuwa held responsible. Mimi naona kwamba hii ni kupoteza mwelekeo, kwa sababu chief anaweza kuwa anaongoza watu kama 20,000 ama 30,000, na hao watu wote chief hawezi kuwa kwa kila nyumba kwa wakati mmoja, kwa wakati huo huo. Na wazazi ndio wana watoto wao. Maadili ya wazazi hasa kuweza kuwatoa ushauri na saha kwa watoto watu ni kwamba wazazi wengi wamepoteza mashauri kitambo sana, walipotea njia. Na chief pekee katika location level hawezi kuwa ndiye kwamba atakuwa held responsible, na mzazi ambaye anakaa na mtoto wake kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, yeye ndiye analinda hawa watoto, yeye hawezi kuchukuliwa hatua kali. Hata kama ni kuchukua hatua kwa chief, wazazi ndio kuchukuliwa hatua kali mno, kwa sababu wao ndio wamepewa majukumu ya kuwalinda watoto wao. Hii ina maana gani? Unaona kwamba mara nyingi tumewachia wanafunzi walimu kwa shule, na walimu siku zote tumeona hata walimu wale wamefungwa kwa sababu ya kusingizia kwamba wamewatia watoto mimba ama umewapika watoto kwa njia ambayo si halali na umechukulia hatua. Lakini penye tumefika sasa, inabidi serikali ije na mtindo maalum ama ikuje na njia nyingine ya kupambana na janga la mimba za mapema. Lakini ikisemekana kwamba sasa chief ndio wanaenda kufutwa, wanaenda kufungwa kwa sababu ya mimba, then kwa hiyo location tukichukua data leo tuone kwamba mimba ngapi ziko, then machifu wote tunapoongea hata sasa watashikwa na kuwekwa ndani, kwa sababu kila sub location, kila location mimba ziko.
Lazima naam.
Na sasa kama wanasukumia machifu na maasa ni chief, inaonekana serikali imepoteza mwelekeo. Mimi ningependekeza kwamba waweke komiti maalum katika sub location level, katika location level ya kushughulikia tu mambo ya mimba za mapema. Hii iwe na professionals ndani kama department ya watoto, iwe hata na walimu, iwe na other officials, hata civil society wawe ndani ya hizo committees, ili ku make sure kwamba wao pia wanasaidia serikali kupambana na janga la mimba za mapema. Lakini wakisema kwamba sasa wazazi na machifu, hata jela itajaa, kwa sababu nyumba nyingi mimba zimepatikana. Na hiyo ndio hatua tungelipenda kuona kwamba serikali ina constitute hiyo committee from the sub location level to the location level, hata county level, ili kupambana na janga za mimba za mapema. Lakini nashukuru kwamba ma county commissioners wote na hasa bwana Natembeya na county commissioner wetu wamekuwa mstari wa mbele mno.
RC, CAS County Commissioner, Bwana Natembeya ni Regional Commissioner, wamekuwa mstari wa mbele kupambana na janga la mimba za mapema. Lakini swala ambalo tumeliona na limeibukia na sasa hiyo ndio tumesamia kufanya utafiti wetu ni kwamba kwa kweli hata watoto wa kike wenyewe wamekuwa ndio chanzo cha mimba za mapema, kwa sababu wao ndio hata wamekuwa mstari wa mbele kutafuta hawa vijana, na vijana wengi wameosea kule katika rumandi, katika jela kwa sababu ya mambo ambayo hawakuyafanya. Na hii ni mambo ambayo tuna ushahidi wa kuweza kuthibitisha kwamba vijana wengi wamesingiziwa kwa mambo ya defilement, kwa mambo ya rape na kadhalika, lakini wasichana wenyewe wameenda kuwatafuta. Swala hilo ni swala nyeti ambalo linahitaji collective responsibility, hasa kupambana na mimba hizi za mapema.
Bwana Kiboi, sababu ni muda, manake salia dakika kama mbili tuweze kukamilisha. Labda neno lako la mwisho kama kwa wafanyikazi wote katika kaunti ya Trans Nzoia na kwa serikali pia.
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji wa ITV. Mimi ombi langu kwa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba hebu wawalinde wafanyikazi, maana bila kulinda wafanyikazi hakuna jambo tunalolifanya. Maana tunapolia wakati wote tukisema hospitali, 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 wacha gavana wetu aone ya kwamba alipochaguliwa hakuchaguliwa kukua tu kichwa kigumu, bali aweze kusikia kilio ya watu. Maana huyu injinia Barasa katika idara ya afya amekuwa ni kikwazo, na kwa kweli jinsi tunavyoona iko barua ambayo imeweza kuandikwa na tuko tunaenda kushirikiana sisi wote tukiwa wafanyikazi katika kaunti hii ili kumuondoa Barasa kwa ofisi, na hatungetaka kuona ya kwamba kaunti inaanguka kwa ajili ya mtu mmoja, na ndipo tunataka kushukuru County Human Resource Officer kwa sababu ameweza kuchukua nafasi ya kuhamasisha wafanyikazi wote katika departments yote. Tangu wamesikia tukilialia katika television na radio, wameanza kuhamasisha watu jinsi watakavyoweza kujilinda na kukabiliana na ugonjwa. Na zaidi tunachotaka kuomba ni kwamba gavana aweze kutusikia, gavana asikuwe kizingiti, gavana asikuwe mtu asiyosikia. Nataka aweze kujua ya kwamba is dealing with human beings and whenever there is any cry he has to step in. So idara ya afya ambaye kweli imeangushwa na Barasa pamoja na Namenge waweze kuona ya kwamba wameondoa watu hawa, na hii kaunti itakuwa na otherwise hakuna kitu kingine yeye anatarajia, anatarajia tu msukosuko kwa miaka yote. Asante.
Bwana Kefa, neno la mwisho.
Mimi nachukua nafasi hii kusema kwamba penye tumefika ni hali ni tete, hali si nzuri, hali ni ya kuhangaisha wananchi kwa sababu COVID-19 imeingia kila mahala. Tunatarajia kwamba gavana wetu pia awe akitoa taarifa kila wiki kama vile waziri wa afya anavyotoa kila siku. Hata Rais Uhuru Kenyatta anatoa taarifa kila kwa siku 21 ama kwa baada ya mwezi anatoa taarifa. Lakini hapa kwetu gavana hajakuwa akitoa taarifa kwenye kueleza wana Trans Nzoia COVID-19 imefika wapi, ameweka mipango ipi. Nimemuona gavana wa Kakamega Bwana Oparanya akitoa taarifa kila kuchao, akiwauliza watu wake, hata na kufanya na reshuffles. Unaona kwamba mbele yetu na notisi hii, notisi imetolewa na wafanyikazi, vyama vyote vya wafanyikazi hapa Trans Nzoia, akiwemo Bwana Juma Kiboi ambaye tuko naye katika kipindi hiki, ni kwamba wanataka kwamba sasa waweze kufunga maofisi zote, hasa Wizara ya Afya ambayo imeathirika sana. Je, gavana wetu ana masikio yapi ambayo yamezibwa hayasikii kilio cha wananchi? Yeye alizaliwa wapi ambaye mtu hawezi sikia watu wakiongea? Watu wa Trans Nzoia watakufa. Bwana Khaemba, ukiwa kwa hiyo ofisi utashtakiwa siku moja kwa sababu ya vifo ambavyo vimeletwa na negligence na ile abuse of office. Kwa sababu hiyo nataka mwenyewe ajitokeze kinaka ubaka, atoe taarifa kila wiki, aambie wana Trans Nzoia kwamba amepambana kivipi na COVID-19 na amefika wapi. Sio kupewa vitu vya Equity vya misaada na kuficha kule ng'ambo na kusema amenunua. Alinunua wapi? Na ina siri ya Equity. Hiyo ni mambo ambayo subject to respond from Gavana Khaemba ambaye huwa anakitazama kipindi hiki. Khaemba, fanya kazi.
Asante sana mtazamaji, ingelikuwa furaha yangu tukae zaidi ya lisali moja, lakini bila shaka sababu ya shughuli zingine, bila shaka mimi inabidi nifunganye. Imekuwa ni makala ya mtazamo wa kaunti, na mpenzi mtazamaji, nimekuwa naye Bwana Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi pamoja.
Pamoja na Bwana Kefa ambaye ni mtetezi wa haki za wanyonge na mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaunti ya Trans Nzoia. Tumekuwa tukizungumza mengi, mpenzi mtazamaji, na umesikia mwenyewe kuhusiana na hali jinsi ilivyo katika kaunti ya Trans Nzoia. Bado tupo nyuma, bado hatujafikia kile kiwango ambacho bila shaka kinahitajika kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Na mpenzi mtazamaji, natumai kwamba kama utakuwa na swali lolote, jinsi ambavyo nimekufahamisha, ukurasa wetu wa Facebook upo wazi, Imani Television ipo wazi pale, utakuwa unauliza swali kwenye jukwaa ambalo tutakuwa tunazungumzia juma lijalo. Mimi naitwa George Etyang, Mungu akubariki, tutapatana juma lijalo kwenye kipindi cha Mtazamo wa Kaunti. Hakikisha kwamba una sanitize, nawa mikono na tutakuwa tunaepuka korona.
Asante.